Dozen Selection.
Yo yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Mimi ni Mchizi Kichizi live kutoka uwanja wa ndege, au sio? Tunamsindikiza Feza anaenda Nigeria. Feza, inakuwaje?
Nganga kwa maana na Nigeria.
Si ndio hivyo au? Kama unaenda wapi?
Kuzingua.
Vipi?
Kwa mambo freshi.
Kama kaa. Sasa mimi naye mchokozi sana. Kila sehemu unapoenda nataka nikufuate.
Yani, oh my.
Ni mimi au ni Dozen Selection hapa?
Wote nyinyi timu yote tu. Wamekaa kisakunambe, unajua maana kisakunambe?
Okay. Hapana. Kabisa. Hongera lakini bana, umetuvuruga hapa katikati alafu sasa hivi unatuambia unaondoka. Umeenjoy nini ukiwepo Tanzania?
Ah, jamani, Tanzania ni nyumbani. Ni kazini tu naenda narudi. Kwani nakimbia jamani forever?
Kwa muda gani?
Ah, naenda tu one week, 5 days narudi.
Okay.
Yeah.
Baada ya kutuvuruga hapa katikati hapa.
Ni mavurugano nini? Hamna mvurugo wote. Nyimbo hujaiona?
Nimeiona.
Sasa tuongelee siwezi.
Feedback imekaje?
Ya siwezi. It's not bad.
Okay.
It can be better. Kwa kiukweli nahitaji kuongeza nguvu zaidi kwenye kurelease nyimbo nyingi zaidi nadhani. Obviously na kwenye promotion kuna hela inahitajika. Kwa hiyo Mungu atupe wepesi.
Si wanawezesha DB Records au?
No, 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 no. Kama umenisikiliza nimesha, sijui kama ni wewe au ni watu wengine waliniuliza.
Eh.
DB Records sasa hivi si wananisikilizia kuona mziki itafanyaje kwa sababu nimefanya mziki ambao ni Bongo Flava ambayo sio kitu walikuwa wanataka nifanye kwa sasa hivi. Kwa hiyo wananipima kuona itaendaje and then
Inawezekana pia ni sababu kwamba ndio maana hawaja support kwenye page zao za Instagram.
no, hiyo hapana, hiyo wako busy tu.
Wako busy. Au password unazoea za Instagram.
Hiyo wako busy, hiyo hata sio tatizo. Yaani wao support yao ya promotional work na marketing ndo hawajafanya bado.
Okay.
Yeah.
Unajua tukisikia mtu kwenye lebo ya nje ya Tanzania tunaamini tayari ashatoboa. Lakini kwako imekuwa kama kuna ugumu sana, unatuogopesha. Sheria ni nyingi sana.
Ugumu kwenye nini?
Na kwa nini hizo sheria zao usizikubali? Nilisikia wanaambiwa usiimbe Kiswahili unakataa. Why?
So utaniambiaje nisiimbe Kiswahili? Italeta maana kweli ukiniambia nisiimbe Kiswahili?
Sio kwamba tunachelewa sana tukiimba Kiswahili.
Naamini Kiswahili ni lugha fulani hivi amazing na ni kubwa na inaweza ikawa kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
So wewe uliona kwamba lebo za kibongo ni mieyusho sana. Bora tu niibuke zangu nje. Hivyo.
Ndugu yangu, lebo si unatafutwa? Sijatafutwa mimi na lebo ya kibongo hata moja. Na ambazo nilizoomba hawakuniona kama vile ninafaa.
Hawajawahi kutafuta.
Sasa unaniambiaje nitafuta wewe vipi?
Walikuwa wanakuchukulia kawaida.
Nimetafuta huko nje ndo wameona labda wanaweza wakafanya kazi na mimi. Sio kwamba hapa Bongo sikutaka kuwa signed. Hapana.
Okay, sawa. Labda inawezekana ni connection ya wewe kuwa Big Brother kitambo huko inakuwa rahisi sana kupata connection kama hizo.
Hamna kitu rahisi na pia hamna kitu ngumu. Ni mambo ya timing na connection. Kwa Tanzania imekuwa ngumu mimi kupata support kutoka kwa wadau na kwenye kuwa signed.
Okay.
Kwa nje ilikuwa kidogo, siwezi sema rahisi, but kidogo tumeona hapa nilifanikiwa. Yeah.
Yeah. Kuna siku tulikuwa tumekaa tunapiga story kidogo, alikuwepo Dozen, alikuwepo Max Roba, kuna piga story kidogo.
Yeah.
Na hapa nakuja naunganisha kidogo ile story ya wewe kuanza kutrend, yani umekimbiza kinoma noma. Ukasema kidogo kama utakuwa unakumbuka vizuri kwamba design kama mama yako mzazi alikuwa na mind sana, mbona wewe umekaa sana ndani umetulia tu, hatuoni uoni wenzako wanavyo trend huko, wewe upo tu. Ukamwambia mama, ngoja nikuonyeshe. Ukampigia simu Harmonize. Hivi hizi kutrend muda wote inawezekana mama ndo alisababisha pia naye kufanya kutrend zaidi sasa hivi. Ukaamua kutumia kwamba kumuonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya kitu kama hiki.
Mimi sikumpigia simu Harmonize namba moja, story yako haijakaa sawa.
Wewe ulimpigia Harmonize nakumbuka.
Never. Sio kweli.
Ulimpigia.
Haijakaa sawa. Alafu namba mbili, hiyo ilikuwa private conversation unaileta hapa. Kweli?
So hii sio private, lakini nitaka nione kwa upande wa mama.
Ha, siwezi kukuelewa. Lakini nitakujibu tu, sio shida.
Mama anataka uende.
Mama yangu alikuwa anataka ndio, alikuwa anataka kuona mimi niko out there na muziki wangu unaenda vizuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini nilikuwa namwambia kuna vitu lazima ufanye kwenye hii industry ili uweze kusikika. Fitna ni nyingi ambazo mimi sifanyagi, umenielewa? Kwa hiyo sio kwamba mimi nimetafuta kiki, no. Sikumpigia Harmonize mimi, no.
Okay.
Yeah. Ni kwamba tu vitu vimeenda kama vilivyoenda.
Na sasa hivi amepanic tena. Anasema jamani, mbona wanaongea sana wanatukana?
Okay.
Kwa hiyo ndo hivyo, anapambana na hali yake kama mimi ninavyopambana na hali yangu.
Okay, so lakini nakupapisha vipi? Mama anahitaji uende zaidi, hataki upoe hivyo.
Sio mama tu. I think watu ambao wananisupport wanataka nifanye kazi, nifanye vizuri. Na watu ambao wanataka nifanye vizuri. Sema tunahitaji support nyingi zaidi kutoka kwa Tanzania, kuendelea kusupport kazi yangu, kuendelea kushare, kulike, download, hizo vitu zote nahitaji hiyo push. Yeah.
Okay. Kuna kitu nimekiona ulivyokuwa Tanzania kabla wewe unaondoka hivi. Yaani ukaribu na wasanii wa kiume upo sana. Nilikuona upo karibu na Chege, najua ngoma inaandaliwa pale, karibu na Rayvanny hivyo, Harmonize.
Yeah.
Mimi kiukweli sijaona wewe Feza uko karibu na wasanii wa kike.
Niko na karibu na wasanii wa kike, lakini washikaji wangu wa karibu wa kike sasa hivi wamekuwa wako busy, sijaonana nao.
Unajitenga.
Ndio tu ndio imekuwa shida. Nimejaribu kufanya nao meeting, wako busy. Lakini nao
Kuvimbiana?
na washikaji ambao hawanivimbii na siwavimbii.
Okay.
Yeah, Rosa is my friend, Mimars is my friend, Chemical is my friend, Asiti is my friend. Wasanii wengi wa kike, sema tu mambo yamekuwa yanaingiliana na timing.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuje kwenye muziki wa Tanzania. Aliposti Harmonize asubuhi akasema kwamba kwenye page yake ya Instagram, Tanzania wasanii wanachuki sana. Wewe Nigeria unakaa kidogo na wasanii kule kidogo, najua utakuwa unaona. Ni kweli una love hivyo, ndio maana muziki wao unasogea sana. Kwa kwetu sisi tunapondana sana, maneno mengi sana tunatupiana, ndio maana hatusogei. Hebu tupe hiyo experience kidogo, umekutana nayo.
Nani amesema Harmonize?
Harmonize aliposti bana, sisi chuki sana.
Sasa itabidi mmuulize kwa nini kasema hivyo, mimi sijui. I don't know.
Ila Nigeria unaonaje muziki wao yani wanavyoenda?
Of course wanafanya vizuri, dunia nzima inawajua sasa hivi. Of course wanafanya vizuri na wana umoja. It works.
Okay.
Yeah.
Sisi ndo hatuna umoja.
Sijasema hivyo.
Inaonyesha mbifu yamekuwa mengi, hatusogei.
Hamna bana.
Alafu mimi nilikuwa nakutegemea sana wewe kuweza kutusaidia.
Hamna, unajua kwa sababu gani? Unajua sometimes tunakuza vitu sana. Mtu anaweza kasema point alafu tukaikuza ikawa tena out of context. Mimi nadhani kwamba wanafanya vizuri kwa Nigeria, nadhani na sisi pia tunafanya vizuri.
Okay.
Point yangu inakuwaga sana sana ni kwamba tu hatujaanza muda walioanza wao kujipanga kwenye kustrategize. Hiyo tu. Wao walianza zamani, wako kwenye industry, wako kila mahali, designers ni unakuta kule Marekani ni wa Nigeria and all these things. Sasa sisi si bado. Lakini huwezi kusema kwamba muziki wetu sio mzuri, na pia huwezi kusema kwamba hatuna umoja, kwa sababu si unaona hata ukienda clubs hata wapi watu wana support muziki yetu. Yeah, kwa hiyo kuna nguvu tu inatakiwa iongezeke somewhere na strategy kidogo, na sio ya mmoja mmoja, ya watu wengi wakikaa wakipush ili muziki uende.
Okay.
Na inawezekana.
Mimi nilikuwa nakutegemea sana wewe bana utusaidie kuwakutanisha Rayvanny na Hamo.
Wakutanisha nani?
Yaani nilikuwa nakutegemea sana, yani ufanye hicho kitu kabisa.
Unanikosea mpaka saizi hujaniuliza swali ya siwezi. Na ndo naondoka zangu hivyo.
Na siwezi, ndo naelekea, unaondoka zako. Okay, siwezi nilikuuliza mwanzo kabisa kwamba feedback imekaaje ukanijibu.
Hiyo tu, alafu unaanza kuniambia sasa hivi nimekuwa sasa tena kofi ya nani, nianze tena.
Basi kwenye siwezi mule ndani kwenye video nilisubiri sana niweze kuona japo hata logo ya DB Records.
Nishakueleza DB Records wamefanya nini.
Okay.
DB Records wapo, hawana shida na wamenipa blessings zote. Kitu kingine pia ni hiyo video nimeshoot hapa, alafu kila kitu kama umesikia nilifanya within ndani ya masaa 24. Kwa kuna vitu ilikuwa lazima ni approve mimi mwenyewe chap chap. Saa nyingine ukisubiria label wanachelewa.
Kuna ule ukaribu hata ushikaji na D'banj nini, hata Moko post kwenye page yake ya Instagram kwa kusupport, sijaona
Nimekwambia yuko busy, watu wanapangaga jinsi ya kupost jamani. Sio tu unakurupuka na post. Yuko busy, labda atapost, huenda atapost, huenda atapost, hatujui.
msanii wake.
Tuendelee kuangalia kama atapost. Kwangu mimi is not a big deal. Alafu pia vitu vingine, mimi nipo Bongo. Saa nyingine ukiwa kwenye eneo la tukio inaweka uzito.
Okay.
Ninavyoenda huko nitamuuliza, oya baba vipi, mbona hujapost? Watu wa Bongo wanauliza. Akinipa jibu nitaipeleka Instagram.
Okay. Alisubiri hilo jibu.
Hamna shida.
Okay, sawa. Safari njema.
Oh, thank you.
Na sisi hatuna cha kukwambia tena. Hatutakusumbua kabisa. Ila nilikuwa natamani sana wakutanisha wale washikaji.
Asante. Washikaji gani?
Ila hawana ugomvi.
Nani?
Ulivyokaa nao karibu.
Nani?
Harmonize na Rayvanny. Wako peace.
No comment.
Unaonaje hivyo?
Nimechoka kuzungumzia watu ambao yani.
Umechoka? Basi mwishoni umemwaga Harmonize unaondoka.
Kwa heri.